Alafu mimi si benki hivi, and I'm being query. Hey, ladies and gentlemen, my name is Shishi Baby. Good afternoon. I mean good evening. Hey, mtajijua huko huko. Tumesalimiana, mmenielewa. Jamani, good evening ladies and gentlemen. Kwa hiyo hamtaki kusalimia sio? Najifanya mmenuna, right? Mmekula. Sasa mjala afu mnakaa msalimii watu wenye my seven dish. Mnategemea nini? Kwa mfano, hey, once again, good evening. Lazima mnaona wana njaa. Anyway, tutapiga tu ngoma. Mimi nataka unajua mimi ni Mnyamwezi. Lazima nimlipe Vunja Bei. Vunja Bei ni mtu wa Iringa, ni mtani wangu. Vunja Bei, let me nataka kufanya hivi, yani nataka kumaanisha kwamba niweke hii sawa sawa. Mlio graduate mwaka huu mnamaanisha let it clear. Legi. All right. Let's make it clear. Vunja kama Vunja amevunja miamba ya huko kaskazini. Let me tell you something. I'm a woman and I'm a woman being. Historia ya maisha kufanikiwa kwa binadamu ni yeye mwenyewe. If you want to grow up, you go. If you want to go up down, you go up down. You, not me, not you. You alive. Ni wewe. Sasa wewe kila siku unasikia wanakwambia kuna mtu anasema hivi, wanasema my inspiration, my inspiration. Wewe my inspiration wasikii, unataka tukwambie na kitu gani? Ukifeli feli peke yako, ufeli na mtu yoyote. Wewe ukidondoka dondoka mwenyewe. Don't people atadondoka na wewe. No, you alone. Namkubali kaka yangu Vunja kwa sababu ameibua vipaji vya vijana wengi walikuwa wakimtazama kwa picha kubwa, na wengi wapo hapo kwa ajili yake, na wajua siwezi kuwataja kwa majina, ila meza hiyo yote naona wamesimama kwa sababu ya Vunja. Mpigieni Vunja makofi. Alafu mimi kama Shishi mimi najikubali. Yaani wewe hata kama unikubali mimi sijali. Najikubali myself. Kwa sababu gani najikubali? You don't give me hela ya Dawasco, hela ya umeme, hela ya mafuta, hela ya nywele zangu, my dress. Haunilipii. Najikubali myself. Piga makofi kwa Shishi baby wewe. Wote wote. Wanasema maneno wala sijali, midomo midomo wapishe
Wanasema maneno wala sijali, vidomo vidomo wapishe Shishi
wote amsha
Wanasema maneno wala sijali, vidomo vidomo wapishe
Listen to me. Najua hamwezi kuinuka kwa sababu mna roho mbaya. Yaani wote mlokaa mna roho mbaya. Alafu mna jealous. Wapigie nyimbo ya ALIKIBA, Don't be jealous. Wapigie.
Oh, Shilole anasema mpigie ngoma ya ALIKIBA.
ALIKIBA, Don't be jealous. Mmekaa mna jealous.
Asante.
Unakaaje una jealous wewe?
Ndio, mpigie kwa nini hiyo ngoma Kwa nini hiyo ngoma ya ALIKIBA?
Piga piga. Kwa sababu wamekaa, alafu mwanamke inspiration woman amesimama, amekaa, amesimama, anaimba, alafu wao wamekaa.
Ndio. Wape.
What do you mean? Kwamba wanajira, wana hasira na maisha ya mtu. Wewe una hasira na nini mimi? Hey, are you crazy?
Sema sasa mimi naona tusimame jamani, si hatuna jila sau.
Na wewe ni msanii, msanii mwenzio yuko hapa anaimba, umekaa unafanya nini kama sio hasira? Una hasira na mimi? Na kulisha na kuvisha, sijui ulipotoka.
Oho.
Wewe simama wewe.
Twende twende twende.
Wimbo hapa JELOUS wa ALIKIBA umeimba na Shishi Baby.
Basi sila sasa.
Asante sana. Anaitwa Shishi Mshishi, asante sana kwa time yako. Ila kibao ulichowapa, asante.
Kinawatosha. Alafu wana hasira wamekaa vile vile. Mimi nawapenda kwa sababu wamechio, alafu hawana habari.
Aha.
Niwaambieni ukweli, nyinyi ni wasanii wenzangu, nyinyi ndio mnafanya sanaa haiendi mbali. Niwaambie ukweli, mna roho mbaya. Msanii mwenzenu amepanda kwenye stage, mmekaa chini, unajua gani wewe? Akitaka kuelewa TV base. Kwa sababu gani? Wamekaa chini.
Shishi unaimba. Shishi, wewe
No, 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 just
Oza.
Profesa Jize ni kaka yetu, ametulea kwenye mziki. Babu Tale ni kaka yetu, ametufundisha industry. Hajawahi kuambia wasanii wakae. Ila niambieni ukweli, wasanii acheni roho mbaya. Acheni, acheni wivu. Utawapeleka wapi nyinyi?
Bwana wewe.
Simama mwenzio akipanda, mpe sapoti.
Safi.
Hata